Wa uchumi wa nchi hii unatokana vile vile na shughuli za kiuchumi katika jimbo la Kiembe Samaki. Sababu hii inatufanya kipekee tuwape kazi wagombea wetu kupitia Chama cha Mapinduzi ili wakaendeleze yale ambayo yamefanywa na Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha miaka 5. Tumeona namna gani barabara zilivyokuwa zimejengwa katika jimbo la Kiembe Samaki. Lakini serikali hii inaendelea kujenga barabara za ndani. Ukipita eneo lolote katika jimbo letu la Kiembe Samaki, ni lazima utakuwa umeunganishwa na barabara kuu za jimbo hili. Hiyo peke yake inatutosha kwa sababu tulikuwa tunapata changamoto za shughuli zetu kutokana na barabara zetu za ndani. Nakumbuka watani wetu walilalamika kwa nini tunajenga barabara. Barabara ndiyo miundombinu inayosaidia katika kukuza uchumi wetu. Tunayo miradi ya maji mbalimbali katika jimbo la Kiembe Samaki, lakini vile vile masuala mazima ya elimu, miundombinu ya elimu. Tuna jengo letu kule Chukwani G+3 ambalo ni skuli, lakini skuli yetu ya Kiembe Samaki tunaona ukarabati mkubwa ambao ulikuwa umefanyika na wengine iko katika mipango ambayo tunaendelea kufanyika. Lakini jimbo letu la Kiembe Samaki limepata bahati ya kipekee. Ndilo jimbo ambalo limebeba mlango wa kuingilia Zanzibar, airport yetu ya Kisauni. Hii pekee, mtalii yoyote anayetumia uwanja wa ndege kuja Zanzibar ni lazima atapitia katika jimbo letu la Kiembe Samaki. Tunaona namna gani ukitaka kuona uzuri wa Zanzibar, basi tembea usiku tokea Kiembe Samaki elekea mjini. Mandhari unayoipata hutaipata sehemu nyingine yoyote. Sababu zetu zipo nyingi, lakini chombo chetu cha kutunga sheria ipo katika eneo la Chukwani, jimbo la Kiembe Samaki.
Awali ya yote, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia uzima na hatimaye leo tumekamilisha uzinduzi wa kampeni katika jimbo letu hili la Kiembe Samaki. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki kwa kujitokeza kwa wingi. Hii yote wanathibitisha mapenzi waliokuwa nayo juu ya chama chao, lakini juu ya viongozi wao ambao leo hii tumekabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naomba niwaahidi wanachama cha Mapinduzi kwamba tutakwenda kusimamia ilani hii na kuhakikisha tunatekeleza yale yote ambayo yameandikwa ndani ya chama hichi kwa 100%. Lakini niwaahidi wananchi wa jimbo letu hili la Kiembe Samaki mashirikiano, umoja, lakini pia na upendo. Nitafanya nao kazi kwa muda wowote ule pindi pale nitapokuwa nimehitajika. Lakini pia nimchukue nafasi hii kumpongeza mwenzangu ambaye amemaliza muda wake siku ya leo kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Na mimi niwaahidi sana wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki kwamba nitashirikiana naye bega kwa bega katika kuhakikisha tunakifikisha chama sehemu nzuri, lakini pia tunafanya yale malengo yote ambayo yamewekwa kichama pamoja na kiserikali. Nichukue nafasi hii kuwaomba wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 29 ili kwenda kupiga kura kuhakikisha tunapata ushindi wa kishindo. Lakini tu pale tunapomaliza kupiga kura, basi niwaombe warudi nyumbani, waende wakatulie, wasikilize matokeo, kwani tuna uhakika kwa umoja wao na wingi huu ambao wamejitokeza siku ya leo, basi ushindi ni lazima.